Ofisi ya Rais TAMISEMI. Mheshimiwa Cecil David Mwambe, mbunge wa Ndanda, sasa aulize swali lake.
Je, serikali ina mpango gani wa kujenga wodi ya wazazi kwenye kituo cha afya cha Chiwale kwa kuwa wazazi hujifungulia kwenye chumba kilichomo ndani ya jengo hilo ambao pia hutumika kulaza wagonjwa wa kike na wa kiume? Swali hili limeelekezwa katika ofisi ya Rais TAMISEMI na Naibu Waziri Selemani Jafo anaenda kutoa majibu ya swali hilo.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI naomba kujibu swali la Mheshimiwa Cecil David Mwambe, mbunge wa Ndanda kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli kituo cha afya ya Chiwale hakina wodi ya wazazi na hali hiyo nilishuhudia mwenyewe nilipofanya ziara kituoni hapo mnamo tarehe 9 Januari 2016 ili kujionea hali ya utoaji wa huduma kituoni hapo. Katika bajeti ya mwaka 2015-2016 halmashauri imetenga shilingi milioni 80 kwa ajili ya kuanza ujenzi wa wodi ya wazazi katika kituo cha afya Chiwale. Kati ya fedha hizo, shilingi milioni 20 zinatokana na mapato ya ndani ya halmashauri na shilingi milioni 60 ni ruzuku kutoka serikali kuu ambazo bado hazijapelekwa. Mheshimiwa Naibu Spika, ili kuharakisha utekelezaji wa mpango huo, halmashauri imeshauriwa kutumia fursa ya mfuko wa bima ya afya ya taifa NHIF ili kupata mkopo utakaowezesha kujenga jengo la maabara na wodi ya kisasa ya wazazi kutokana na ukosefu wa miundombinu hiyo muhimu katika kituo hicho.
Mheshimiwa Cecil Mwambe, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nina maswali mawili ya nyongeza. Nilitaka kufahamu pia kutokana na mgogoro uliopo katika hospitali ya Ndanda kwa ajili ya wafanyakazi. Kwa vile serikali iliahidi itaajiri pale wafanyakazi 85 na kwa vile wale misionari wameamua kupunguza sasa hivi wafanyakazi 59 kwa sababu serikali haijatekeleza ahadi yake toka mwaka 2012 na inatishia kuifanya hospitali ya Ndanda isiwe tena hospitali ya rufaa katika eneo la kusini. Je, ni lini serikali itakuwa tayari kutekeleza ahadi yake ya kupeleka pesa kwa ajili ya wafanyakazi wa Ndanda hospitali? Swali la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, nilitaka kufahamu pia ni lini serikali italipa pesa za fidia katika halmashauri ya wilaya ya Masasi kwa vile katika vitu vilivyoharibika ni pamoja na gari la wagonjwa la hospitali ya Chiwale ili waweze kujinunulia wenyewe tena lile gari liweze kusaidia baada ya kujenga wodi ya kina mama katika eneo lile. Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri TAMISEMI.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Mwambe kama ifuatavyo. Katika swala zima la Ndanda, hasa changamoto ya watumishi, ni kwamba hili serikali tumelichukua na ni katika sasa hivi tuna mchakato wa kuajiri vile vile watumishi mbalimbali katika halmashauri zetu, na Wizara ya Afya sasa hivi ina finalize stage hiyo, na imani kwamba si muda mrefu ndani ya mwezi huu wa 5 mpaka mwezi wa 6 wataalamu mbalimbali kwanza tutaenda kupunguza hii gap ya watumishi. Lakini hali kadhalika katika swala zima la changamoto ya Ndanda tutaenda kulifanyia kazi. Mheshimiwa Mbunge, naomba nikuahidi kwamba tutaenda kulifanyia kazi kwa karibu zaidi. Katika swala zima la ambulance zilizoungua, ni kweli na mimi mwenyewe nimefika pale. Mheshimiwa Naibu Spika, pale kuna ambulance tatu zilichomwa moto. Na hili katika njia moja nyingine sio kwamba serikali ni ya kulaumiwa. Kwa sababu na hili naomba nitoe maelekezo kwa wananchi. Vitu vingine inawezekana kwa jaziba zetu tunaharibu ambao vitu vilikuwa kwa maslahi ya wananchi. Kipindi kile pale Mtwara watu walienda kuchoma ambulance ambao zinabeba kina mama na watoto. Fikiria kwamba mtu anachukua kibiriti, anachukua petroli, anaenda kuchoma ambulance tatu mpya. Unategemea nini katika mazingira hayo? Kwa kweli ni jambo lenye kuhuzunisha, na ndio maana nilipofika pale Masasi nilienda kutembelea maeneo yale. Ni kweli ni jambo la kuhuzunisha. Lakini ofisi ya Rais TAMISEMI tutaangalia jinsi gani tutafanya, kwa sababu mwisho wa siku ni kwamba wananchi na kina mama ndio wanaopata shida zaidi. Tunalichukua hili kwa upana wake, lakini kwa kweli kama ofisi ya Rais TAMISEMI tumesikitika sana, kwa sababu ile ni fursa ambayo ya wananchi walikuwa wanapata huduma kila siku. Na hili naomba nitoe onyo kwa watu wote, tusichukue jaziba zetu mbalimbali tukaenda kuelekeza katika vitu ambavyo vinawasaidia wanajamii katika kupata huduma bora katika maisha yao.
Mheshimiwa Grace Kiwelu.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru. Ningependa kuuliza ni lini wodi ya wazazi katika hospitali yetu ya mkoa wa Mawenzi itakamilika, kwa sababu imejengwa kwa zaidi ya miaka 5 na inakuwa ni kero kwa wanawake wa mkoa wa Kilimanjaro. Ni lini sasa wodi hiyo itakamilika?
Mheshimiwa Naibu Waziri TAMISEMI, kuna waziri anataka kusaidia kidogo. Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, swala la kukamilika kwa wodi ya wazazi katika hospitali ya Mawenzi Moshi ni swala la kipaumbele kwenye serikali ya awamu ya tano, na wiki takriban 3 zilizopita nilifika pale na kuona hatua ya ujenzi iliyofikiwa, na tukashauriana na uongozi wa hospitali ile na kukubaliana kwamba kwa mwaka huu wa fedha waombe wapewe bajeti maalum kwa ajili ya kukamilisha sehemu ya jengo hilo ambayo itatoa huduma kwa kina mama wajawazito na watoto, lakini vile vile watumie mikopo inayopatikana kwenye taasisi mbalimbali za kifedha ili wakamilishe ujenzi huo mara moja sasa hivi kuliko kusubiria huu utaratibu wa kutumia bajeti. Na tayari wameanza mchakato huo kupitia mkuu wa mkoa Mheshimiwa Said Meck Sadiki kwa kufanya mazungumzo na benki ya TIB.
Mheshimiwa Ndassa.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Nilikuwa naomba nimuulize Mheshimiwa Naibu Waziri kwamba kwa sababu halmashauri zinatofautiana kiuwezo, kimapato, katika moja ya zahanati za kituo cha afya Nyambiti hakuna gari. Bwana Waziri, ni utaratibu gani sasa Nyambiti, kituo cha Nyambiti kiweze kupata gari? Tufanyeje? Kwa sababu uwezo ni mdogo.
Mheshimiwa Naibu Waziri TAMISEMI.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI naomba kujibu swali la Mheshimiwa Ndassa kama ifuatavyo. Katika swala zima la upatikanaji wa gari katika vituo vya afya, tulipokuwa tunapita mchakato wa bajeti yetu ya mwaka huu wa 2016 2017, tulikuwa tukifanya analysis ya halmashauri mbalimbali katika swala zima la sekta ya afya. Kila halmashauri iliweka kipaumbele chake. Kuna wengine waliweka katika kipaumbele cha ujenzi wa miundombinu, kwa mfano ndugu yangu pale zahanati aliyosema ya Chiwale, karibuni wametenga karibuni milioni 287 kwa ajili ya kituo cha afya kile. Lakini wengine wameweka swala zima kipaumbele chao ununuzi wa gari la wagonjwa. Kwa hiyo vipaumbele hivi vinatofautiana zahanati kwa zahanati. Kwa hiyo Mheshimiwa Ndassa, naomba tulichukue hili kwa sababu sijajua kipaumbele hasa katika eneo hilo kimewekwa kitu gani, na kuangalia katika bajeti ya mwaka huu tukiangalia sisi na wenzetu wa Wizara ya Afya tumegusa vipi katika eneo hilo. Lakini mwisho wa siku ni kwamba lazima kwa pamoja umoja wetu wote tuangalie jinsi gani tutafanya maeneo kama hayo ambao wananchi wanapata shida, mwisho wa siku waweze kupata fursa za gari la wagonjwa, ili mradi mama akipata matatizo aweze kupelekwa katika hospitali ya karibu, ili mradi aweze kupata huduma. Kwa hiyo Ndassa, naomba tulichukue, tutajadiliana kwa pamoja na kuangalia bajeti yenu ya halmashauri mlipanga vipi kama vipaumbele vyenu vya awali.